Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama ulichopo, bila kujali kama huna chama, katika nyakati ngumu ambazo taifa letu linapitia hivi sasa, sote tuungane pamoja kudai haki, ndio heshima kwa marehemu kama Mzee Erasto Shija ambaye alisimamia haki. Natambua hapo wako watu wa vyama mbalimbali. Ombi langu kwenu, sisi wengine wa upande wa upinzani, wa upande wa Chadema, tumeamua kujitokeza waziwazi kudai haki bila hofu yoyote. Tunawaomba na nyinyi kila mahali, Watanzania kila mahali, tuungane pamoja kudai haki, kudai haki, kudai haki. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu tuliojumuika siku ya leo, maisha ya Mzee Erasto Shija, mmesikia hapa kwamba aliondoka kwenye utumishi wa chama mwaka 2012, mwaka 2020, lakini viongozi wa chama tumekuja kumzika mwenzetu. Tumekuja kumzika sio kwa sababu tu amedumu kuwa mwanachama mpaka mwaka huu, ila kwa sababu alipokuwa na sisi ameacha alama katika maisha yetu kwa utumishi wake uliotukuka. Tunapojumuika kwenye maombolezo kama haya, ni wakati wa kutafakari vile vile kila mmoja maisha yetu. Ni ombi langu kwenu, ukiwa kiongozi wa kiroho, ukiwa kiongozi wa taasisi yoyote, acha alama pale ulipo, ili siku ukitangulia mbele ya haki, hata kama ni miaka mingi mbele baada ya utumishi wa ile nafasi uliokuwa ikitumikia, bado watu waje wakusindikize kwa heshima ya yale ambayo uliyafanya ukiwa na wao. Jambo la mwisho ambalo naomba kutumia fursa hii kulisema tu ni kwamba kifo ni safari yetu sote binadamu, na viongozi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.